Mungu anapokuambia atakubarikia 2024, haina maana kwamba hali ya hewa katika nchi itakuwa hivyo. Inaweza ikawa hivyo au isiwe hivyo. Wakati anambariki Isaka ilikuwa ni katikati ya ukame. Wengine wote wanakosa maji, ila yeye akichimba anapata maji. Umebarikiwa, unasema tulidhani ameshabarikiwa, kumbe alikuwa sasa ndo anabarikiwa sasa. Nasema hizo ni habari zako mwaka huu 2024 katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah. Mzee Yakobo alikuwa anawabariki watoto wake, anamaliza safari akawabariki, akawa wamefika kwa Yusufu. Kwa hizi zilikuwa ni baraka za Yusufu. Asema, naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, na mibaraka ya maziwa na ya mimba. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale. Vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee wetu walikuwa wanaamini baraka hizo za aina tatu. Wanasema baraka zilizo juu mbinguni, halafu kuna baraka zinazotoka kwenye vilindi, halafu kuna baraka za maziwa na uzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakuombea baraka hizo zikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Walikuwa wanaamini ya kwamba huko chini kuna kama bahari kubwa, ina akiba kubwa ya maji, na kutoka huko chini ndio kunatoka chemichemi inayotupa mito, inayotupa na visima. Waliamini wao, familia yao, ukoo wao wana baraka ya vilindi vya kule chini. Hiyo ni familia ambayo hata wakifika jangwani wakichimba kisima watapata maji. Waliamini katika hiyo baraka yao. Sema amen. Kuzaa, kupata ujauzito na kuzaa, mama kunyonyesha na tumbo la uzazi, waliamini ni baraka ya familia yao. Walikuwa wana upinzani mkubwa tangu baba Ibrahimu, unafahamu, alichelewa kupata mtoto mpaka na miaka 100, Sara na miaka 90 hawajawa na mtoto. Lakini walifahamu familia yao inayo hiyo baraka. Hakuna kinachoweza kuwazuia kuzaa. Nasema na wewe, hakuna kinachokuzuia kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haijalishi daktari amekwambiaje, kama umeolewa mwanangu, mwaka 2024 unazaa katika jina la Yesu Kristo. Unafahamu haikuwa rahisi pia hata kwa Isaka. Biblia inasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake Rebeka, maana alikuwa tasa. Kwa Ibrahimu alipata changamoto ya kuzaa, na Rebeka alipata changamoto pia ya kuzaa, na unafahamu hata Raheli na yeye alipata changamoto ya kuzaa, mke wa Yakobo. Lakini walifahamu walikuwa na hiyo baraka. Hata kama kuna changamoto, lakini bado wanazaa. Kuna upinzani, lakini bado wanazaa. Sema amen. Sema tena amen. Ninakutamkia baraka hiyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo wanasema walikuwa na baraka ya vilindi. Hebu naomba Mwanzo 26, Mwanzo sura 26 mstari wa 22. Yakobo na Isaka alikuwa yuko katika nchi ya Wafilisti. Akiwa katika nchi ile ya Wafilisti ilikuwa ni wakati wa ukame. Tutarudi juu baadaye. Ulikuwa ni wakati wa ukame, lakini Mungu akamwambia usikimbie kwenda Misri kama wengine. Wewe baki katika nchi hii, ukae katika hali ya ugeni, nitakubariki. Isaka akapanda mazao mwaka ule, akavuna vipimo 100 kwa kila kipimo kimoja alichopanda. Akabarikiwa sana.
Baada ya hapo Isaka akaanza kuchimba visima vya baba yake Ibrahimu. Akachimba cha kwanza, Wafilisti wakaja wakakigombania, akawaachia. Akachimba tena kisima kingine cha pili cha Ibrahimu, wakaja wakagombania tena. Kwa nini walikuwa wanagombania? Wao walikuwa hawana baraka hiyo ya vilindi. Hii familia walijua wana baraka. Wakichimba kisima, hata kuwe kuna ukame wa namna gani, maji yatatoka tu. Ilikuwa ni baraka yao. Naomba mstari. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Sema amen. Sema tena amen. Hebu sema, Bwana amenifanyia nafasi na mimi nitazidi katika nchi. Mwaka wa 2024. Na miongoni mwa baraka ni pamoja na kuzaa. Sasa wewe wa wengine, mtu ni mtoto pekee wa mama yake na hataki kuzaa watoto wengi. Hilo si tatizo nalo hilo. Mzidi katika nchi, watu wa familia yako wawe wengi Dar es Salaam. Sema amen. Wawe wengi Tanzania. Tuendelee kusoma. Okay, mstari wa 23. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. 24. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Mungu akamwambia, niko pamoja nawe. Mungu amenituma usiku nikwambie ya kwamba atakuwa pamoja na wewe 2024. Na amesema atakubarikia. Sema amen. Sema tena amen. Tuendelee kusoma ile mistari. Akajenga madhabahu huko, akalitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Hawa watu walikuwa wanajiamini, ni katikati ya ukame, jangwani, wanachimba visima na wanapata maji. Unahitaji baraka zote hizo. Unahitaji baraka pia za vilindi, baraka za nchi, nchi ikukubali. Hujai kuona ndugu yako amesafiri, ameenda nchi moja, akarudi hapa amekwisha. Yaani amekonda mwili mpaka mfuko. Mpaka mnamwambia, usirudi tena huko. Hiyo nchi imekukataa. Si ndio? Imekukataa. Na wengine mkienda nyumbani mama yako akikuona anasema, usirudi Dar es Salaam. Dar es Salaam imekukataa. Kama ilikukataa miaka ya nyuma, kuanzia mwaka unaokuja itakukubali kwa jina la Yesu. Nasema nchi hii itakukubali kwa jina la Yesu. Mji huu utakukubali kwa jina la Yesu. Mji huu utaachia kiwanja kwa ajili yako pia katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Huu mji utaachilia fedha kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Sasa sikiliza dambo, nimekueleza Mungu amesema atakubarikia mwaka wa 2024. Mungu anapokuambia atakubarikia 2024, haina maana kwamba hali ya hewa katika nchi itakuwa hivyo. Inaweza ikawa hivyo au isiwe hivyo. Lakini wewe zingatia neno la Mungu. Wakati anambariki Isaka ilikuwa ni katikati ya ukame. Wengine wote wanakosa maji, ila yeye akichimba anapata maji. Wengine wote hawana chakula, ila yeye akilima anapata. Haya ndiyo maajabu. Mgeuke jirani yako mwambie wewe ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo usisikie watu wanasema huu mwaka ni wana, anayesema sawa sawa na tunavyosema huyo kubaliana naye. Atakayesema tofauti na tunavyosema ujue sio sehemu yako. Yuko sahihi sawa sawa na ufalme anaoishi yeye. Sema amen. Unajua hata Sayuni nayo ni kubwa sana, ina mitaa mingi na ina mikoa mingi. Labda anatoka mkoa mwingine wa huko kwao, Sayuni ya huko kwao itakuwa ina hali ngumu, lakini hapa Mungu amesema atakubarikia.
Nasema Mungu amesema atakubarikia, atakusaidia. Haleluya. Mzee Yakobo akamwambia Yusufu, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia. Mungu yupo atakaye kusaidia. Rafiki, hautakuwa peke yako. Hautaishi bila msaada wa Mungu. Yupo Mungu atakaye kusaidia. Sema amen. Sema tena amen. Sasa naomba unisikilize. Kile nataka kuzungumza, hakuna mistari inakieleza vizuri kama ya Mwanzo 26. Tumesoma mara nyingi, lakini naomba mnikubali tuisome tena. Mwanzo 26 mstari wa 13. Story hiyo ya Isaka. Unajua kama unabarikiwa wakati kila mtu anabarikiwa, hakuna mtu atakayeona tofauti, si ndio? Yaani kila mtu yuko anabarikiwa, kila mtu mambo yake. Yaani uwezo ukaamka asubuhi kuna jua kali, watu wote wanalia jua. Alafu ukasema Mungu amenipendelea ninajua. Amekupendelea, watu wote tunajua hapa. Sema amen. Sema tena amen. Unasema ni baraka kama wakati tuna mkutano wa Mbagala, ilikuwa inanyesha mvua kali mpaka siku moja kabla ya mkutano. Kuanzia hapo mvua ikakoma mpaka tumemaliza mkutano wetu. Unakumbuka? Hiyo ni baraka ya Mungu. Hiyo ni baraka ya Mungu. Sema amen. Hebu naomba habari hizo za Isaka. Katikati ya ukame, jamaa amelima, amevuna, kila kipimo kimoja anapata vipimo 100. Na mtu huyu akawa mkuu. Nataka turudie huo mstari tuangalie vizuri, kwa sababu hii ni habari yako kwa mwaka wa 2024. Ndivyo watakavyosema habari zako mwaka wa 2024. Sema, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana. Huyu mtu akawa mkuu. Huo ni ukuu wa kwanza huo. Wengine hapa mmeshakuwa wakuu wakuu, si ndio? Mmeshakuwa wakuu wakuu. Sasa kuna mambo yanakuja. Inasema akazidi kusitawi. Huu mwaka utazidi kusitawi. Tayari watu walikuwa wameshasema umebarikiwa, lakini watakuona umebarikiwa, wanasema tulidhani ameshabarikiwa, kumbe alikuwa sasa ndo anabarikiwa sasa. Sasa ndo anabarikiwa. Tulidhani hii mimea imestawi, sasa ndo imesitawi. Rafiki, utazidi kustawi katika jina la Yesu Kristo. Ukastawi kiuchumi kwa jina la Yesu. Ukastawi kimasomo kwa jina la Yesu. Ukastawi kibiashara katika jina la Yesu. Ndoa yako tayari watu walikuwa wanaionea wivu, sasa itazidi kustawi zaidi katika jina la Yesu Kristo. Kama tunakubaliana sema amen. Wakasema hata akawa mkuu sana. Hebu sema mkuu sana. Yaani unakuwa mkuu, unastawi, halafu unakuwa mkuu mpaka unaogopa kama labda nimetenda dhambi. Mbona nimekuwa mkuu mno? Nimekosea wapi? Mbona kama shetani ameniacha? No, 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 hajakuacha. Ni Mungu amekubariki. Wala sio kwamba ni huruma za shetani kwamba amekusahau. Hapana, ni Mungu amekubariki. Haleluya. Haleluya. Bwana, no, nisomee tafsiri ya neno. Nisomee tafsiri ya neno wakati Gideon anagombana na kompyuta yake.
Inasema
Ndio.
Isaka akawa tajiri,
Ndio.
mali zake.
Ngoja, ngoja. In case hukuelewa aliposema akawa mkuu. Inawezekana hukuelewa, labda unaweza kufikiria alikuwa na kichwa kikubwa. No, no, sio hivyo. Sio kichwa kikubwa wala pua kubwa. Sio hayo. Hebu tusomee vizuri Bwana Azori.
Isaki akawa tajiri.
Hebu sema tajiri.
Tajiri.
Maana mtu akisikia neno tajiri wanaliogopa. Tajiri. Sema amen.
Amen.
Endelea.
Mali zake zikaendelea kuongezeka.
Mali, alikuwa tayari ana mali. Lakini mali zake zikaendelea kufanya nini?
Kuongezeka.
Mali zako zitaendelea kuongezeka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Kama ulikuwa una moja, zitakuwa nyingi zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Wangapi wanapenda mali nyingi? Mali nyingi. Mali nyingi. Tulikuwa tunakamilisha mwaka mmoja hapa majira kama haya, tukasema kila mtu aandike mahitaji 7. Pastor Felix yeye akaandika nyumba 10. Jamani, sikia hilo hitaji. Yaani wengine wako wanaandika, Mungu naomba unisaidie huu mwaka nisisumbuke tena habari ya kodi. Wenzako hawaandiki kodi, nyumba. Wanaandika nini? Bwana nisaidie nisikose nauli ya daladala kwenda kazini. Hawaandiki nauli. Wenzako wanaomba magari, kwa sababu wanajua Mungu wao anaweza kufanya kuliko yote waombayo au wawazayo, kwa kadiri ya utajiri ulio katika utukufu katika Kristo Yesu. Sema amen. Sema amen. Isaka akazidi kuwa tajiri na mali yake ikazidi kufanya nini? Huwezi kuwa tajiri kama mali inapungua. No, no, no. Mali yako lazima ifanye nini? Una nyumba moja, ziwe nyumba mbili. Umekuwa na nyumba tatu, zimekuwa nne, utapanga tena? Yaani unabaki unachagua tu nikalale wapi? Haleluya. Nasema mali zako zikaongezeke katika jina la Yesu. Magari yako yaongezeke kwa jina la Yesu. Pikipiki zako ziongezeke kwa jina la Yesu. Na hata nguo zako ziongezeke katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Uwe makini, hilo jambo linamuudhi shetani. Linamuudhi sana shetani. Siku moja alipata fursa ya kuongea na Mungu, akajieleza. Akasema, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure. Wewe si umemzungushia ukigo nyuma na mbele, halafu umembarikia na mali yake inaongezeka katika nchi. That angered him. Hilo lilimuudhi. Unaachiaje mtu anaongeza magari? We Mungu. Shetani amekasirika huyo. Unaachiaje sasa amenunua uwanja wa pili? Huu mwaka ajiandae kukasirika sana. Nasema huu mwaka ajiandae kukasirika sana, kwa sababu mali yako Bwana anaenda kuiongeza katika jina la Yesu Kristo. Mtaji wako Bwana anaenda kuuongeza katika jina la Yesu Kristo. Na afya yako Bwana anaiongeza katika jina la Yesu Kristo. Kama tunakubaliana sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mali yake, mali ikazidi kuongezeka. How about that? How about that? Hela kuongezeka, si ndio? Ndio.
Zikaendelea kuongezeka mpaka akawa tajiri sana.
Mpaka akawa tajiri. Hebu sema sana. Yaani watu wanasemaga yule fulani ni tajiri. Sasa wewe sio tajiri tu, wanaongeza na neno sana. Bwana, vipi hali ya fulani huko mjini? Nasikia amekuwa tajiri. Sio tajiri. Amekuwa tajiri sana. Huo ni ushuhuda wako mwaka 2024 katika jina la Yesu. Nasema hizo ni habari zako mwaka huu 2024 katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia upako huo juu yako katika jina la Yesu. Upende usipende utamiliki. Upende usipende utainuka. Kuna neema inakuja kukuinua na kukuweka juu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. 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 Kuna mtu anaenda kununua gari kabla hajapata parking. Usiogope, usiogope. Wote tulikuwa tunayapaki CCM. Usiogope, usiogope. Wewe chukua hiyo gari, usiache sema sasa hii gari mimi sina pa kuipaki. Wewe chukua kwanza gari, pa kuipaki patajijua huko mbele. Sema amen. Sema tena amen. This year. Oh, huu ni mwaka wako rafiki.
Nasema huu ni mwaka wako. Unaenda kustawi, kustawi. Unajua kustawi wewe? Unaenda kustawi mpaka watu wanakuangalia wanasema amestawi. Amestawi. Alikuwa tajiri, sasa amekuwa tajiri sana. Alikuwa amebarikiwa, sasa amebarikiwa sana. Sema amen. Halafu mali sasa zinazidi kuongezeka, zinaongezeka mali zako. Sema amen. Hallelujah. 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 And the man became great and they gained more and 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 more. Hallelujah. Sasa wewe mwache tu. Mwache tu. Na yeye atapoteza, na yeye hamna, sio mwaka huu. Huu mwaka ni mwaka wa kugain more and more and more and more. Malizia kwa jirani yako, mwambie and more. Hallelujah. Hallelujah. That was the story of Isaac. Yaani Wafilisti wanamwangalia, wanamwambia wewe Isaka, wewe subiri tu, mpanda ngazi hushuka. Anawaambia shukeni wenyewe. Mimi kwenye ngazi yangu haina mwisho hii. Hallelujah, hallelujah. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki. Na wewe ukagain more and more and more. Sema amen. Akazidi kupata na kuzidi kupata na kuzidi kupata na kuzidi kupata. Na eti Isaka amepata bei gani? Milioni 2. Amebahatisha. Amezibahatisha. Kidogo amepata 5. 5? Jamani, huu mwaka wa Isaka amepata 20. Isaka ana nini? Isaka Freemason. Sawa tu. Isaka amepata milioni 100. Hallelujah. Anazidi tu. Akazidi kupata na kupata na kupata. That will be your story this year in the name of Jesus. I say this will be your testimony this coming year in the name of Jesus. Sema amen. Mungu anapokuambia atakubarikia 2024, haina maana kwamba hali ya hewa katika nchi itakuwa hivyo. Inaweza ikawa hivyo au isiwe hivyo. Wakati anambariki Isaka ilikuwa ni katikati ya ukame. Wengine wote wanakosa maji, ila yeye akichimba anapata maji. Umebarikiwa, unasema tulidhani ameshabarikiwa, kumbe alikuwa sasa ndo anabarikiwa sasa. Nasema hizo ni habari zako mwaka huu 2024 katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah.